Kilimo wapo hapa, serikali ipo inaona mapapai ndio hizi sasa. Nataka uzunguke utafute papai limepigwa na wadudu weupe wale. Ukipita wewe bwana shamba, amwambia hata tatizo liko wapi? Hana jibu. Hana jibu kabisa. Na hiyo taaluma ambao kama ni ndogo anaposoma soma kithiori, lakini kwenye practical hawapo. Mwite wewe bwana shamba, na shamba langu hili pengine ekari nzima ya mbilingani, lakini mbilingani unazaa ule, unakuja mdudu anaoa, si mdudu au nini, anaula ngozi hapa katika hapa kwenye kigogo hapa, anapafanya pakavu hapa. Mbilingani umezaa vizuri, wakuta huo umenyauka, wamuita bwana shamba, hanjoo ikesi uiondoe, ifanya atakwambia nitia jivu.
Kwa kweli wanafanya tu zile kazi kwa mazoea, lakini kwa kweli tatizo la mabwana shamba ni tatizo kubwa, na hawezi kumfundisha mtu mkulima akaweza kufikia yale malengo, kwa sababu yeye amwambia hapa fanya hivi fanya hivi, anaondoka na kwenda kwingine. Kesho hapo hampati tena, pengine kwa miezi miwili mitatu. Kwa hiyo hiyo inakuwa bado hatujawawezesha, hatujaweka mazingira mazuri ya kwa wakulima wetu wazalishe na tuweze kusafirisha nje. Lakini
Unaenda kwa mkulima, unamfahamisha pindi ukifanya hivi product yake itakayotokezea ni hivi, na utakapofanya hivi manufaa yake yatakuwa ni haya. Unafika stage anakuitikia tu, sawa basi nitatekeleza. Ukimrejea tena kwa wiki ya pili, unakutia hali ni ile ile ambayo umeondokana nayo wiki ya nyuma. Kwa hiyo inafika hali ile activity iliyopo pale shambani unatamani uitekeleze wewe.
Kuona kwamba kila mmoja kwenye nafasi yake anaona nini na ana mapendekezo gani ili kusaidia kwamba hichi kitu na sisi kama Zanzibar tufaidike kwanza katika masoko yetu ya ndani, masoko ya kanda na masoko ya kimataifa, ili yale mambo mengine tena ya tuondokane na ule umaskini ambao wakithiri wakati tayari tuna rasilimali ambayo tunaweza tukafanya. Zanzibar miaka mingi, kuna mmoja alikuwa anasema kule, yule mtu wa export kwamba Zanzibar ilikuwa inaitwa Spice Island, lakini sasa jina lake sio kweli. Kuna shamba gani la spice Zanzibar? Ulioni?
Lengo la madhumuni ni kwamba kuhakikisha kwamba bei inakuwa moja ya bidhaa zetu zote ambazo tunazalisha katika mradi wa viungo. Hatutaki mtu wa Wete atoe bei ya mchicha labda 500, mtu wa Mkoani anatoa shilingi 1000. Hicho cha kwanza hatutaki. Alafu cha pili, tunataka elimu ambayo atakuwa anayo mkulima wa Wete katika matunda, basi na mkulima wa Mkoani pia awe nayo. Mkulima wa Wete akitokezewa na shida, anajua wapi pa kwenda.